Usishangae kukosekana kwa mvua. Angalia matajiri ambao wanazuia zakaa zao, wanatoa zaka watu kwa kujua, anatoa mtu shilingi 5 5, shilingi 10 10, anatoa vile anavyojua yeye, si utaratibu ambao Mwenyezi Mungu kautuma. Na Mtume anasema nini? Wama muni'u, Mtume anasema katika hadithi yake katika mambo matano, wala watu hawatazuia zaka isipokuwa Mwenyezi Mungu atazuia mvua. Hadithi sahihi. Watakapozuia waja zaka zao, Allah atazuia mvua. Wa fi'lan hadha ma hadath. Halafu mtu anashangaa imekuwaje mvua hakuna? Ndugu zangu, tatizo ni sisi wenyewe. Na angalia mtu ende mahakamani, akuta kule mahakamani kuna kesi nyingi baina ya mtu na ndugu yake, ndugu mkubwa na mdogo, mke na mume, Waislamu wale. Na huku Allah anawaambia wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, lakini wanakwenda mahakamani, zimejaa kesi kule za kudhulumiana mirathi ya watu Waislamu. Halafu unashangaa kwa nini mvua hakuna. Mvua hakuna, na kama tutaendelea haitokuwepo aslan abadan. Nukta iliyobakia ni moja tu, alhila, solution, njia ya kupita. Mwenyezi Mungu akatupa rehema zake. Njia ya kupita ni ipi ndugu zangu? Njia ya kupita ni moja tu, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kama Nabii Nuhu alivyowaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Kisha akawauliza, ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara, hivi nyie mna nini? Hamtaraji kitu kwa Mwenyezi Mungu? Hamjui kama wakati umefika wa kurudi? Hujui kama unaweza ghafla ukafa utakwenda sema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Istaghfiru rabbakum, ndugu zangu, kinachotakiwa kwangu mimi na kwako wewe ni kumtaka msamaha wa Mwenyezi Mungu na kujua kwamba kuangamia na kupotea kwa umma sababu ni mimi na wewe na si mwinginewe. Hakuna wa kumlaumu. Tatizo tumechangia sote, sisi sote tumo hapa. Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu ametujumlisha katika kadhia hii, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ana sehemu yake, kila mmoja wenu ni mchunga, kama alivyosema katika Sura Nur, likulli minhum maktasaba min al-ithmi, alivyosema katika Sura Nur katika habari ya Mama Aisha ya kwamba katika jambo kama hili kila mmoja katika sisi ana sehemu yake. Na akasema Mwenyezi Mungu wakati alipokiangamiza kijiji kimoja, akasema kwamba walau anna ahla alqura amanu wattaqau, ya laiti wale watu wa mji ule wangeamini Mwenyezi Mungu wakamcha Allah, baada ya kuamini wakamcha Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim, tungalifungulia watu hao barakatin minas samai wal ardi, baraka kutoka mbinguni na ardhini, kwa maana mvua ingefunguliwa na mimea ingeota. Hakuna solution zaidi ya istighfar, ndugu zangu. Istighfar ndiyo yenye kubeba kila kitu. Muda ni mchache sana, hatuwezi kueleza faida ya istighfar, lakini ni nyingi mno. Mojawapo ni hii, kufanya Mwenyezi Mungu Jalla waala atuletee mvua.